Basi tuingie moja kwa moja katika neno. Kichwa cha somo kinaitwa Maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo. Neno kuu nililopewa ni kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 21. Waefeso 6 ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema, basi ninyi nanyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani Tikiko ndugu mpendwa, muhudumu mwaminifu katika Bwana, atawajulisheni mambo yote. Mstari wa 22, ambaye nampeleka kwenu kwa kusudi lililo hilo, mpate kuzijua habari zetu, naye awafariji mioyo yenu. Mstari wa 23, amani na iwe kwa ndugu na amani iwe kwa ndugu, koma, na upendo, koma, pamoja na imani, koma, zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe pamoja na wote wampendao Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya kutoharibika. Bwana asifiwe sana. Sasa ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anakamilisha ile barua yake kwa Waefeso. Lakini ukiangalia mtiririko wake wa ukurasa huu wa Waefeso 6 ule mstari wa kwanza hadi wa mwisho, utaona Paulo katika ufunuo wa Roho Mtakatifu anawaambia hao Waefeso kwa habari ya kuishi utu wao ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa habari ya kuyaishi maisha yao ndani ya Kristo. Anaposema, ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 6, anasema hatimaye ndugu zangu. Hatimaye maanake in a conclusion, hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maanake lengo lake kubwa ndio lilikuwa linaanzia pale kwamba mjue kama kanisa, mjue kama mtu mmoja mmoja ya kwamba ulimwengu tulio nao sio ulimwengu wa mchezo. Ulimwengu tulio nao sio ulimwengu wa kucheza cheza, ila ni ulimwengu ambao ili uweze kuishi au mimi niweze kuishi lazima nitembee na itikadi fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili wewe na mimi tuweze kuishi lazima tutembee tukiwa na itikadi fulani. Katika itikadi hizo ndizo zitakazotusaidia kuweza kuyaishi na kuishi na kuishi katika ulimwengu huu tulio nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaona kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 ule mstari wa 28. Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 28 anasema kwamba kwa maana ndani yake yeye tunaishi, koma, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Sasa maisha ya Mkristo ni maisha gani? Ni maisha ya kuishi, koma, kuenenda, koma, kama Kristo alivyokusudia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unaandika, andika. Maisha ya Mkristo ni maisha gani? Ni maisha ya kuishi, koma, kuenenda, koma, kama Kristo alivyokusudia. Sasa kama mimi ni Mkristo, je, ninaishi sawa sawa na neno hili linavyosema? Kwa maana ndani yake yeye, Paulo anasema, kwa maana ndani yake nani? Kristo, tunaishi, Kuna kuishi ndani ya Kristo. Lakini watu wengi sana, ndugu zangu, wanadhani neno kuishi ni kuishi kwa ajili yao. Taamka asubuhi, takunywa chai, nitaoga, tavaa nguo, kama ni mfanyabiashara nitaenda kwenye biashara, nitaenda jioni, nitarudi nyumbani, siku imeisha. Wanadhani ni maisha ya namna hiyo, lakini kuna kitu cha ziada ambacho Paulo anakizungumza, kwa maana ndani yake Kristo kuna kuishi. Kuna kuishije? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome Yohana sura ya 15, tutapata hapo huyu Mkristo ambaye tunamzungumza hapa ni Mkristo wa namna gani? Yohana sura ya 15. Asante. Yohana sura ya 15, ukisoma ule mstari wa kwanza hadi wa 20, tutaona Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza hayo maisha ya huyo Mkristo. Anasema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana asifiwe. Anasema kwetu sisi ndani ya Kristo tunaishi, tunaenenda. Maanake kuna life of growth, yani kuna growth, kuna kugrow kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kama utajiita ni Mkristo, maisha yako ni yale yale toka mwaka 1990 mpaka leo, basi leo ni siku ya kujichunguza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ndani yake tunaishi, tunakuwa, tunakuenenda. Sasa Yesu anajifunua tena, anajifunua kwako, anajifunua ndani yangu. Anasema mtu akikaa ndani yangu na maneno yake ya kwangu kwake yakikaa ndani yake, manake huyo mtu atazaa. Hebu mwambie mwenzako kuzaa. Ukioa mke mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna dalili yoyote ya mama kupokea ujauzito, maswali yanaanza kuwa mengi. Kwanza yanaanza kuwa mengi ndani ya baba mwenyewe kabla hayajaanza kutokea kwa watu wengine. Ndipo dalili za uongo huanza kujionyesha. Mwingine ataulizwa swali, mbona hakuna product yoyote? Atasema mimi na mke wangu tumeamua kukaa hivi kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anazungumza jinsi anavyozungumza, lakini neno, kusudi la Mungu linabaki pale pale, kwamba lazima Mkristo ambaye anaishi ndani ya Kristo awe na matunda ambayo sisi tunataka tuyaone. Kama hakuna matunda, maanake huyo Mkristo lazima tumuulize maswali, lazima tumtazame kwamba wewe mwenzetu, itikadi yako ni itikadi tuliyo nayo kweli au ya namna gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tumuulize. Sasa tutamwona huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna watu kama watatu hivi Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia tuwazungumze leo. Mtu wa kwanza, andika maisha ya Simoni Petro. Maisha ya Simoni Petro tunayapata katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza. Luka sura ya 5, Luka 5 Mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wameviacha, wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Mstari wa 8. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Mstari wa 11. Maana mstari wa 9. Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo, Yohana na Zebedayo waliokuwa washirika pamoja na Petro. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Mstari wa 11. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakaacha vyote wakamfuata. Petro ni Mkristo mfanyabiashara, lakini maisha yake ya Ukristo hayakuwa maisha ambayo tunataka kuyazungumza hapa leo. He was a normal person. Naitwa Simon, ni jina la kawaida. Nafanya biashara ya samaki, mimi ni mfanyabiashara ndio, lakini katika maisha yangu ya uvuvi wa samaki nimekuwa nafanya kazi usiku kucha, lakini sipati kitu. Na katika hali ya utaalamu wangu ninaona kwamba haya sio majira ya uvuaji wa samaki. Kwa hiyo ina maana alijilazimisha yeye kwenda kuvua tu samaki kwa sababu season haikuwa hiyo. Sasa Biblia inasema ghafla akakutana na mtu anaitwa Yesu. Huyu Yesu anamtazama Simon, anaona ndani mwake kuna kitu fulani ambacho sio cha kawaida, lakini maisha yake ni maisha ya dhambi. Ana jina anaitwa Simon, lakini ndani yake kuna maisha ya dhambi. Ana jina anaitwa Simon, lakini ndani yake kuna maisha ya dhambi. Sasa Yesu akasema, pamoja ya kwamba wewe unaishi maisha ya dhambi, mimi sitaangalia hilo. Nataka neno moja tu. Uko tayari kuingia kwenye chama changu? Mwambie mwenzako, uko tayari kuingia kwenye chama cha Yesu? Ukisoma kwenye Amplified Bible anatumia neno chama, a party system. Uko tayari kuingia kwenye chama changu? Biblia inasema Petro akasema niko tayari. Aha, kama uko tayari twende pamoja. Walipoanza kuvua samaki, ghafla samaki wakaanza kuongezeka, wakaanza kuongezeka, wakaanza kuongezeka, wakaanza kuongezeka. Lakini Biblia ikasema Petro akaacha vyote. Pamoja na mavuno mengi, Pamoja na shehena za samaki ambazo wamepata, lakini Petro akaacha vyote kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Concentration yake ikatoka kwenye hali ya samaki aliyopata, akahamishia concentration katika kumtafuta nani? Kristo. Alipohamisha tu hivyo, Biblia inasema ndio akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada, nahitaji msaada, nahitaji msaada. Yesu alipomwona akaona kweli Petro anahitaji msaada, akabadilisha jina lake kwamba kuanzia leo Petro, wewe utakuwa ni mvuvi wa watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Professional ulio nayo imemletea Mungu nini? Kipawa ulicho nacho kimemletea Mungu kitu gani? Gari ulilo nalo limeleta watu wangapi kanisani? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Biblia inatuambia mashua ya Petro ilimbeba Yesu. Yesu akahubiri neno lake na watu wengi wakachomwa mioyo wakaokoka. Sasa ndio utamwona Paulo anavyosema ndani ya Kristo tunaishi. Kama ni daktari, unatakiwa uishi ndani ya Kristo, lakini kuishi kwako ni kwa namna gani? Kuwe ni kuishi kwa kuwaleta watu wengine kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna chama kisichokuwa na wafuasi, hamna. Kikizaliwa leo wataanza kuconvince, watatafuta mechanism ya kutafuta followers, wawe wana wafuasi wengi, ili wale wafuasi wanapokuwa wanaongezeka wanawaingizia ile itikadi ya ufuasi wao. Itikadi yetu ni 1, 2, 3, 4, 5. Na kadri tutavozidi kuongezeka tutafungua branches, matawi maeneo mbalimbali. Sasa hayo ni malengo ya kila chama cha siasa nchini. Hayo ni malengo ya kila mwanachama ambaye anakuwa recruited ndani ya chama chochote cha siasa, kuwafanya wengine waweze kujua itikadi ya hiyo imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia katika majira haya tutembee katika itikadi yake ya kuwafanya wengi wamjue yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa hili la AIC ni washirika wangapi ni wapya? Nyosheni mikono. Unajijua wewe ni mshirika mpya ndani ya kanisa. Simaanishi kwamba hapo umekuja mwezi uliopita. Yaani ni mpya. Haukuwepo wakati kanisa hili linajengwa. Haukuwepo wakati kanisa linaanzishwa. Nyosha mkono. Amen. Kwa hiyo utaona Wakristo wapya ni wachache kuliko Wakristo wa zamani. Au nakosea mzee Kulo? Inawezekana. Wakristo wa zamani wanaweza kuwa ni wengi kuliko Wakristo wapya ambao wako hapa. Sasa nataka nitumie neno hili kwamba wawe ni wengi au wawe wachache, hilo ni jambo kubwa linakaa ndani ya mioyo yetu. Tunatakiwa tuwalete watu wengi kwa Kristo. Tutumie utaalamu ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kuwaleta watu wengi kwa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamwona Petro akiwa yeye na wenzake, marafiki zake ambao alikuwa nao akifanya kazi pamoja za uvuvi, wote kwa pamoja wakamjua Yesu. Bwana asifiwe. Wote kwa pamoja wakamjua Yesu. Lakini sisi tu wa Kristo na tuna marafiki ambao hawamjui Mungu. Nataka unapotoka leo, orodhesha katika phone book yako, your phone book, kwamba una marafiki wangapi ambao umeshazungumza nao habari za Kristo.
Mbona ikija masuala ya mchango wa harusi unawatafuta wote, kila mtu utamtumia message, naoa, ndugu wangu anaoa, nani anaolewa, nani anaolewa. Kwa nini haufanyi hivyo katika kuwaalika au kuzungumza nao habari za neno la Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waliapply itikadi ya Kristo ndani yao, na ndiyo maana kanisa la kwanza likaongezeka. Bwana asifiwe. Tunamtazama mtu wa pili, maisha ya mtu wa pili anaitwa Levi. Luka 5, hiyo hiyo Luka 5 ule mstari wa 27. Lawi, Levi. Luka 5:27 anasema, baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia nifuate. Mstari wa 28, akaacha vyote akaondoka akamfuata. Lawi huyu alikuwa ni mtoza ushuru. He was a tax collector, contractor, anayefanya kazi za makusanyo ya mapato chini ya utawala wa Herode Antipa. Kwa lugha nyingine, alikuwa ni mtu tajiri, kwa sababu katika ukusanyaji wake wa mapato kuna sehemu ambapo alikusanya zaidi, kuna sehemu ambapo aliwabana zaidi, kuna sehemu ambapo aliiba. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu bwana alikuwa ni mtu safi, lakini Biblia inatuambia alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia nifuate, akaacha vyote akamfuata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 29 anasema na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Alitumia ufuasi wake kutaka kuwakaribisha wafanyabiashara wengine waweze kuwa encountered na Yesu ambaye yeye amekutana naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka miaka ya 90 kule kwetu Eliasi tulikuwa tuna mfumo huo na kina Mzee Kulwa. Tunatembeleana kila Jumamosi. Jumamosi hii tutakuwa sehemu fulani, Jumamosi ile tutakuwa nyumba fulani, Jumamosi ile tutakuwa nyumba fulani, na ilikuwa so powerful. Tulikuwa tunahubiriwa neno, tunaomba, tunaombea mitaa, tunaombea nini. Bwana asifiwe. Ukipita kwenye ule mtaa usiku utajua huu mtaa kuna watu wanaomba hapa. Manake nyumba fulani utasikia kelele, nyumba fulani utasikia kelele, nyumba fulani utasikia kelele. Bwana asifiwe. Ulikuwa ukianza kuingia kwenye main gate ya mtaa wetu, ukitembea mita kama 50 hivi utasikia nyimbo zinaimbwa kwa Mzee Kitundu, mapambio makali, watu wanaimba, watu wanafurahi, watu wanashangilia. Manake kila mmoja alikuwa anatumia nafasi aliyonayo kuhakikisha kwamba watu wengine wanamjua nani? Wanamjua Mungu. Katika fellowship yetu nakumbuka tulikuwa tunawa invite watu wengine ambao hata tulikuwa tusali nao kanisani. Bana, tuna fellowship fulani inakuja Jumamosi ijayo kwa Mzee Kulu, kwa Mzee Shija, kwa Mzee nani. Hebu njooni twende pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema Lawi akamwandalia Yesu karamu, akawaita wafanyabiashara wenzake ambao wamemzoea katika biashara zao, wakiongea kila siku maneno ya kibiashara. Lakini walipofika pale wanakutana, amealikwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ambaye ana njaa ya kutaka watu wengi wamjue. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, Yesu ana njaa ya kutaka watu wamjue yeye. Promotion yangu apitishi, safari wanapewa wengine, mimi sipewi. Mkristo anatoka katika concentration ya Mungu, anaanza kuwa anajiwazia yeye.
Hivi maisha yangu yatawezaje? Nitawezaje? Nitasogeaje katika maisha? Nitawezaje? Lakini Mungu anatuambia hiyo sio itikadi yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukienda kwa babangu Mzee Sanzu kule nyuma, ukamwambia Mzee Sanzu, hebu tunaomba utupe ushuhuda wa maisha yako, utaona kitu ambacho atakueleza. Bwana asifiwe. Ukimwona Mzee Nkila hapa ukamuuliza, hebu tupe ushuhuda wa maisha yako, sijawahi kusikia kwamba walikuwa na malengo ya wao kuwa matajiri. Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia kwamba walikuwa na malengo wao wana possession ya mali nyingi. Sijawahi kusikia. Lakini vitu hivyo ambavyo leo sisi tunahangaika navyo, sio kwamba hawana, Mungu amewapa na wanaishi kwa furaha na kwa amani. Bwana asifiwe. Lengo lao lilikuwa ni kuamka asubuhi, kwenda darasani na kufundisha, kuifundisha shule, watu wajue kwamba sisi tumeajiriwa na serikali kwa lengo la kuwafundisha ninyi muweze kufaulu mitihani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe ni Mkristo, unatembea kwenye falsafa ipi? Malengo ya Ukristo wako ni yapi? Ni kujifurahisha kwa unono? Ni kuvaa vizuri? Ukija hapa tunasema yeye ana nice car, nunua gari jipya. So what? So what? Yuko bilionea mmoja baada ya kuona corona inashambulia dunia na nini, akatumia bilioni 7 kwa siku hii moja. Sasa usiniulize alizitumiaje. 7 billion kwa siku moja. Akatoka kule akaja mlima Kilimanjaro. Usiniambie bilioni 7 alizitumiaje, lakini ndani mwake anasema unajua kwenye akaunti yangu kuna mapesa mengi sana. Sasa haya mapesa suppose leo nikifa, hizi hela namwachia nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kumbe Paulo anasema ndani yake Kristo tunaishi, tunakuwa, tunaenenda. Maanake kama nitabarikiwa kuwa na fedha, acha fedha zangu zimtukuze nani? Kristo. Nitabarikiwa kuwa na magari, acha magari yangu yamtukuze nani? Kristo. Naenda mkoa wa Bukoba, kakaangu pale ni shahidi. Nilikuwa najiuliza maswali, kwa nini kila siku ndugu zetu wa Bukoba wanaacha Ukristo wanakuwa wapagani, wanaacha Ukristo wanakuwa wapagani. Katika kufuatia fuatia kwangu nikaona kumbe kuna mtu mmoja mzito yuko pale ambaye ndio kazi yake anaifanya hiyo. Anatafuta vijana, anawapa shilingi 600,000 na wanakopeshwa bodaboda. Vijana wanaitwa wanapewa 600,000, wanakopeshwa bodaboda, alafu anaambiwa kuanzia leo kuwa mpagani. Anaandikwa na kwenye daftari. Ukishakuwa mpagani wewe, make sure unawaleta na wengine unawafanya wanakuwa wapagani. Vijana wengi tu wamekuwa wapagani Bukoba pale. Hawasali, hawaendi mahali popote, lakini mambo wanayoyafanya ni mambo ya kumhuzunisha nani? Kristo. Tutapataje kupona tusipoweza kuwatazama wengine waweze kumjua nani? Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Stefano kuyaona, kuyasema, kuyatenda kama neno linavyosema. Ndiyo maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ni alama gani ambazo zitanifanya mimi nijijue ni Mkristo ambaye nazungumzwa leo? Andika. Alama gani ambayo itanifanya mimi nijijue kwamba ni Mkristo ninayezungumzwa leo? Ni alama gani? Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza ule mstari wa 10 anasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Anasema kwa hiyo ndugu, koma, jitahidini zaidi. Maanake zaidi Manake anatuambia tujitahidi zaidi, kuongeza bidii zaidi katika kuyafanya yale ambayo Kristo anataka tuyafanye. Bwana asifiwe. Kuyafanya yale ambayo Kristo anataka tufanyeje? Tuyafanye. Kujitahidi kuongeza bidii katika kuwafanya wengine wamjue nani? Wamjue Mungu. Kujitahidi kuongeza bidii katika kuzaa matunda yaliyo mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nikiwa nimelala, ghafla nikashangaa, naona magari ya kijeshi yanapita mbele yangu mengi. Gari la kwanza limebeba watu wengi, zile tipa za kijeshi limebeba watu wengi. Gari la pili, gari la tatu, gari la nne, msururu wa magari. Nikasikia sauti ndani mwangu inaniambia, angalia vizuri haya magari yanaelekea wapi. Nilipoyatazama nikaona yale magari yanaenda naenda, yakifika sehemu yanageuka nyuma, alafu yanabinuka namna hii, wale watu wanamwagika ndani ya moto. Oh, alafu yanaondoka. Linakuja gari la pili linageuka, linamwaga, wanaondoka. Nikaona askari fulani wamevaa combat za rangi fulani kama ya udongo, combat. Mmoja nikamfuata nikamuuliza kwamba hivi hawa watu wote wamefanya kosa gani? Akasema hawa wote wamefanya makosa ya kutenda dhambi katika ulimwengu, na ule moto unaouona ni moto wa jehanamu. Ila wewe ukisimama katika nafasi yako utazuia haya magari yasiweze kupeleka watu kule katika ule moto. Nikaanza kupiga hesabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupo katika nyakati za mwisho. Mtu asikudanganye. Usifikiri kwamba unaishi una nini. Tupo katika nyakati za mwisho. Baba zetu wanazeeka, wanakuwa wazee, Mungu atawachukua kwa wakati wake, lakini sisi tunaobaki lazima tujitambue ya kwamba tupo katika nyakati za mwisho. Kama tupo katika nyakati za mwisho, wewe na mimi unafanya kazi gani ya kuwaleta watu wengine kwa Kristo? Alama ya kwanza ni maisha ya imani. Warumi 1:17, utasoma mwenyewe, muda umetupa mkono. Warumi 1 ule mstari wa 17, Galatia 3 mstari wa 11 na Habakuki 2 mstari wa 4. Alama ya kwanza ya Mkristo ambaye tunamzungumza leo, nitajuaje kwamba mimi ni Mkristo ninayezungumzwa leo? Jambo la kwanza, maisha yangu ya imani. Mzee Kulu amezungumza hapo, kutoa kwa imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutoa kwa imani. Waebrania 11:1. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mkristo ambaye ana alama ya Yesu ndani mwake hawezi kuwa na wasiwasi juu ya kesho. Bwana asifiwe. Hawezi kuwa na wasiwasi juu ya kusomesha watoto. Hawezi kuwa na wasiwasi juu ya Januari itakuwaje, kwa sababu sheria ya Bwana ikimpendeza Bwana anafanya kila kitu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, maisha ya toba. Luka 13 mstari wa 5. Maisha ya toba, Luka 13 mstari wa 5. Jambo la tatu, maisha ya unyenyekevu. Luka 18 ule mstari wa 14. Hizo ni alama. Kama hauna leo, tamani, mwambie Yesu, ninataka alama hizo ziingie katika maisha yangu. Maisha yaliyojazwa na Roho Mtakatifu kama Stefano, Warumi 8 mstari wa 14. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu ajae ndani yako pasipo kipimo. Mwambie Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu pasipo kipimo, badilisha maisha yangu pasipo kipimo. Amen. Maisha ya moyo wa kumsikia Mungu. Yohana 10:14 hadi 27. Tumesema mtu akikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani mwake, ataomba lolote kwa jina langu atafanyika.
Alafu Yesu anasema ile 14 kwamba yeye aliye wangu mimi namjua, anajua sauti yangu na kondoo zangu wanaijua sauti yangu, ninawajua kwa majina na wao wanafanyaje? Wananijua. Usikii sauti ya Mungu kwa sababu ndani mwako neno halijapata nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha ya moyo wa kumsikia Mungu. Ehe, alama nyingine, maisha ya ushindi. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:5, Yohana 15:10. Maisha ya ushindi. Mkristo aliye na alama za Kristo ndani ana maisha ya ushindi. Sio umewekewa shilingi milioni 5 ofisini kwanza haonekani mtu, hakuna mtu anayeniona, ngoja nichukue kidogo hapa chache alafu niondoke nazo. Hakuna karakta ya Ukristo ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yote hayo ni ya nini? Ni kwa sababu umepoteza imani. Hauna uhakika kwamba kesho nitaishi. Hauna uhakika kwamba mwakani sijui itakuwaje. Hauna uhakika. Kwa hiyo hiyo ndio inakufanya udokoe hapa, udanganye hapa, ufanye vile, ufanye vile, matokeo yake unakuwa na maisha ya stagnation. Bwana asifiwe. Maisha ya upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:10, then 4:8. Maisha ya upendo. Upendo wa Kristo utasababisha watu wengine wamjue Mungu. Maisha ya baraka za rohoni. Warumi 5 mstari wa 5. Waebrania 6:19, Wakorinto wa kwanza 15:19. Then mwishoni maisha ya ukuaji, kukua. Methali 4:18, waraka wa kwanza wa Korinto 3:7, Yohana 15:2, Mathayo 13:23. Tusimame. Tutaimba wimbo mmoja kwanza. Nataka niwafundishe wimbo mmoja.